Wafanyikazi wa eneo la Mogotio kaunti ya Baringo katika shamba la Alvega waliandamana leo baada ya seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye ni mmiliki wa shamba hilo kufunga maduka yao na kukata maji na stima. Haya yanajiri baada ya mahakama ya Nakuru kusimamisha shirika hilo kuwafukuza wakazi hao. Hata hivyo, seneta wa Baringo Gideon Moi hajagusia suala hili. Huku hayo yakijiri, serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River baada ya watu watatu kuuawa wiki iliyopita kutokana na kugombania malisho ya mifugo.
And we urge the government to take action and ensure there is security in Sosoma. Otherwise, we are going to ask our people to take charge and make sure that there is security in the border.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru eneo la Ukambani wiki ijayo. Tukiachana na hayo, zaidi ya waathiriwa 35,000 wa mafuriko katika eneo la Tana Delta kaunti ya Tana River wamepata msaada kutoka kwa kampuni ya KenGen baada ya mto Tana kufurika na kuwafurusha wanakoishi. Na hatimaye Leonard Kanari Gitui, mshukiwa ambaye alidaiwa kumuua rafiki yake Christopher Muganda Adega kwa kumpiga risasi siku chache zilizopita kwa sababu ya msichana, alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Angelo Githinji na kushtakiwa kwa kosa la uuaji. Hata hivyo, Kanari alikanusha mashtaka na koti ya Makadara ikaamuru aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani ili uchunguzi zaidi ufanyike. Kesi hiyo itasikizwa tena hapo kesho. Hassan Farah, Citizen Nipashe.